Kama wateja wako watashindwa kuona thamani ya kile kitu unachokiuza kama njia pekee ya kukutofautisha wewe na washindani wako katika soko la biashara ni bei, basi siku za biashara yako kuishi katika soko la ushindani zinahesabika. Ndiyo maana wazungu wakaja na msemo unasema, if you live by price you die by price. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakidhani au wamekuwa na dhana potofu, wamekuwa wakiwa na dhana potofu kwamba endapo watakuja na bei rahisi katika soko la ushindani, endapo watatoa au watauza bidhaa zao kwa gharama ndogo, itakuwa ni njia mojawapo ya kuwafanya waendelee kudumu katika soko la ushindani. Sasa leo nataka nikutoe dhana hiyo potofu, nataka nikuletee mtazamo mpya ambao utakutoa kutoka kwenye kufikiri kwamba kuwa na bei ya chini au kuja na bei ndogo kutakufanya uendelee katika soko la biashara, bali kuja na bei ya juu au gharama ya juu kutakufanya udumu katika soko la ushindani. Nasema namaanisha nini nikiwa nasema hivi? Kuja na gharama ya juu kutakufanya kwanza biashara yako kukua, lakini pili kutaifanya biashara yako kupata faida ambayo hiyo faida itakuwa inakufanya uweze kulipa bili, itakuwa inakufanya uweze kufanya yale matumizi ya biashara yako, yale matumizi ambayo yatakuwa yanajitokeza katika biashara yako, lakini pia itakufanya kukua katika biashara yako. Watu wengi au wanafunzi wengi ambao nimekuwa nikiwafundisha mafunzo haya ya biashara wamekuwa wakikutana na kikwazo cha kupandisha bei. Yani wamekuwa wakikutana na wateja wamekuwa wakiwauliza ni kwa nini nauza bidhaa zenu kwa bei ghali. Yani mteja anaweza akaja dukani akakuuliza kwa nini bidhaa zako unauza kwa bei ghali wakati watu wengine wanauza bidhaa hizi hizi au wanatoa huduma hii hii kwa bei rahisi kuliko tofauti na nyie. Sasa swali hili limekuwa ni rahisi sana kulijibu kwa wanafunzi ambao nimewafundisha, au hata wewe itakuwa ni rahisi sana kulijibu swali hili au kikwazo hiki kama, narudia tena, kama namba moja, bidhaa utakazokuwa unaziuza zitakuwa na uthamani, lakini namba mbili, bidhaa utakazokuwa unaziuza zitakuwa za kipekee. Kwa nini nasema hivi? Mteja atakapokuja na kukuuliza kwamba kwa nini unauza vitu vyako kwa bei ghali na wakati wako watu wengi ambao wanauza vitu hivi kwa bei ya chini, na wewe muulize mteja kwamba mteja, wewe unafikiri sisi ni kwa nini tunauza kwa bei hii ya juu? Mteja anaweza akakujibu kwamba nafikiri mnauza kwa bei ya juu labda kwa sababu mnafanya vizuri kwenye kile mnachokiuza au bidhaa zenu ni nzuri. Lakini wanaweza kuambia mnauza kwa gharama ya juu kwa sababu bidhaa zenu zina thamani kubwa. Moja kwa moja utamjibu mteja wako vizuri kabisa, umejibu vema. Unafikiri ndugu mteja, wewe ungependa bidhaa nzuri zenye uthamani au ungependa bidhaa za bei rahisi? Moja kwa moja mteja atakwambia mimi napenda bidhaa zenye uthamani, lakini pia bidhaa ambazo ni nzuri. Na hii itakufanya ufahamu mambo mawili, kwamba hata mteja anafahamu kwamba utakapokuwa na vitu bora, utakapokuwa na vitu vyenye uthamani, basi hautakuwa wa bei rahisi. Lakini utakapokuwa unauza vitu vyako kwa bei rahisi, basi moja kwa moja hautaaminika kwamba vitu vyako vina uthamani, lakini hautaaminika kwamba vitu vyako unavyoviuza ni bora. Kwa hiyo jambo la msingi unalotakiwa kulifahamu siku zote, tengeneza bei ambayo itakufanya uonekane wa tofauti katika soko la ushindani, bei ambayo itakufanya hata mteja akija kukuulizia aweke zile some objection, yani aweke vile vikwazo vya kuanza kusema naona bei zako ni nzuri lakini kama ziko nje ya bajeti yangu. Na hutakiwi kujihisi mwenye kosa pale ambapo mteja atakuja na kusema kwamba bei zako ni za bei ya juu, kwa sababu unatakiwa kujipongeza kwamba mteja atakapojua kwamba wewe unauza kitu kwa bei ghali au bei ya juu itakuwa ni njia mojawapo ya kuonyesha uthamani wa kile kitu unachokiuza, lakini pia itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kuonyesha ubora wa kile kitu unachokiuza. Swali la msingi na jambo la msingi unalotakiwa kujiuliza ni kwamba kwa nini mteja alipie gharama ya hiki kitu ninachokiuza? Kwa nini mteja alipie gharama ya juu kwa kulingana na hiki kitu ninachokiuza wakati anaweza akakipata nje kwa bei ya chini? Lakini swali jingine unatakiwa kujiuliza ni kwamba kwa nini mimi natoza bei ya juu sana kuliko hiki kitu ninachokiuza? Kwa hiyo utakapokuja na maswali ya msingi kama hayo, utakapokuja na bei ambayo itakusaidia wewe kuonyesha kwamba vile vitu unavyoviuza ni vya thamani, itakufanya biashara yako iendelee kukua, iendelee kuwepo katika soko la ushindani. Kumbuka, kama wateja wako hawataona thamani kwenye kile kitu unachokiuza, lakini kama njia pekee ya kukutofautisha wewe na washindani wako katika biashara ni bei, basi siku za biashara yako kuishi katika soko la ushindani zinahesabika, kwa sababu mzungu anasema if you live by price you die by price. Ukiishi kwa bei au ukishindana kwa bei utakufa kwa bei. Asante kwa kuendelea kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.